Hebu sikiza. Fungua Yohana 15:7. Yohana 15:7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Amesema sehemu moja tu. Amesema mtakalo, mtakalo nanyi mtatendewa. Amesema uombe kwenye huduma peke yake. Amesema uombe kwenye afya peke yake. Amesema lolote, lote, lolote. Lakini sharti ili uombe lolote lifanikiwe hapa au utendewe hapa, ni neno la Mungu likae ndani yako. Uliishi neno, utembee katika neno. Hakuna muujiza mwingine. Kipita mtu na gari yake pale hama, macho yanakutoka. Hey, kapita na hama. Kapita dada kaka kavaa vizuri pale na mchongo wake vizuri pale, macho yamekutoka. Lakini yanawezekana hata kwako wewe mtu uliyeokoka. Nakwambia hivi, inawezekana. Inawezekana mpendwa. Kama wao katika ulimwengu wao wa nguvu za giza si wanafanikishwa? Si ndio? Si wanafanikishwa kule? Lakini wanatembea sawa sawa na kanuni za kule. Nje ya kanuni za kule wanafilisika. Hujawahi kusikia hayo mambo? Ili wafanikiwe kule wanatoa kafara, watoto wanatoa si ng'ombe, alafu wanalinyuu kila miezi fulani au kila mwaka wanakwenda kulinyuu. Wasipofanya hivyo vinawarudia, si ndio? Wenyewe huko kuna mafanikio yao pia, ili watembee katika vile. Na sisi Mungu wetu anataka tutembee katika kanuni zake ili atufanikishe. Haleluya. Shetani amekopi na kupesti tu. Kama ni uchumi, Yesu alishatolewa kafara pale msalabani ili sisi tumiliki uchumi. Sijui umenielewa? Wao sasa hivi wanatoa ng'ombe, wanatoa na watu kule ili wamiliki uchumi. Alafu sisi tunavitamani vile vitu vyao. Tunavitolea macho vile vitu vyao. Dada mmoja nilikuwa namwangalia kwenye mtandao hapo. Anasema alichukuliwa na gari na kaka mmoja akaondoka naye, anafikiri yeye amepata danga, si ndo danga, anajua mwenyewe. Amekaa siti ya nyuma, anaona dolari zimekaa pale za mia mia, dolari dolari. Alipofika anaingizwa kwenye nyumba, anakuta kumetandikwa zulia, godoro chini, alafu shuka jekundu na msalaba pale, anaambiwa sali sala za mwisho wako. Memuona huyo? Alifikiri amepata, kumbe kafanya nini? Akatamani mali zile akifikiri ni rahisi, lakini mwisho wa siku. Kwa hiyo shetani anakopi na kupesti katika Biblia, vyote amepesti humu. Wapendwa, tumlingane Mungu. Tumlingane Mungu vijana wenzangu. Tuache kurukaruka kama maharage kwenye chungu. Hujui yataiva saa ngapi. Choche choche na wewe. Linapikwa neno hapa, lakini bado mtu anarukaruka katika chungu tu, halivi. Kubali neno la Bwana likuivishe. Haleluya. Kubali ubadilisho neno la Bwana likiingia ndani yako, ukaliishi neno, yatatokea. Nataka nikwambie ndugu yangu, tukikaa vizuri kwa Mungu, hata katika mambo ya uchumi, Mungu atasema na wewe mapema. Haleluya. Ufanye nini, utengeneze nini, mambo katika biashara yako yanakwendaje ili yaende yakae vizuri, Mungu atasema na wewe. Umenielewa? Atasema na wewe. Shida ni kwamba tunatafuta vya kufanya vile vitu bila maongozo ya kimungu. Tukikaa katika msingi wa neno la Mungu, msingi wa neno la Mungu, kubarikiwa ni lazima. Mimi sina chochote nilichofanya katika maisha yangu nje tofauti nilipoingia katika wokovu. Kama ni mke nimempata katika wokovu, kama ni nyumba nimempata katika wokovu, kama ni chochote kile katika maisha yangu mimi kimeanza upya katika wokovu. Nje Nje ya hapo nilikuwa nikipata hela ni pombe, wanawake, pombe, bangi, pombe, wanawake, hakuna. Lakini ndani ya wokovu nikaona Mungu anaendelea kunifanikisha. Ndani ya wokovu nikamwona Mungu anafungua mlango wa uchumi. Lakini nini? Nimekaa katika wokovu, miguu miwili hivi, sipepesi macho. Pita hapo na mguu wake aliyesema wewe wa Coca-Cola, wa Fanta ni wa kwako wewe, mimi haunihusu wala unisumbui. Pita hapo umeyaweka na yale ya Mloganzila, mimi hayanisumbui, sikufichi, hayanisumbui. Paka minjofesi yako yote, mimi hayanisumbui. Ninamjua ambaye ameniita, ameniokoa, na kusudi lake ndani yangu ni nini? Nifike kule. Kwa hiyo mimi nachokiangalia ni kwamba shabaha ya Mungu ananipeleka wapi? Katika uchumi, katika huduma, katika ndoa yangu, watoto wangu, naangalia kule, na ndio mwanzo na msingi wa mafanikio yangu yote. Haleluya! Leo hatuombi hapa bariki biashara, siombi hapa mimi, sikwambii uombe hapa sijui, oh, sijui. Nataka ombi la kwanza utakalo kuomba hapa. Mungu naomba, nisikilize, Mungu naomba neno lako likae ndani yangu na niliishi neno, kwa sababu huo ndio msingi wa mafanikio, ndio msingi wa uchumi mzuri. Umenielewa? Hilo ndio hitaji la kwanza. Alafu hitaji la pili, tutakwenda kukemea roho iliyofunga uchumi wako. Haya, umenielewa? Umenielewa mpendwa? Muombe Mungu kuliishi neno, kutembea katika neno, kuishi, kutenda sawa sawa na anavyotaka yeye. Ukimaliza hapo, Mungu atakwambia mwanangu, fungua biashara fulani, Mungu fanya jambo fulani, mwanangu fanya hivi, kwa sababu umetembea katika kanuni zake. Umenielewa mpaka hapo? Najua na nafahamu katika kipindi kifupi cha huduma nimeombea watu wengi sana. Wanasema nyota zimechukuliwa, lakini sisi hatujui nyota, tunajua ni kibali. Sio, umenielewa? Tunapiga pepo inalipuka. Wanasema tulichukua alama za mikono, hatofanya lolote huyu, hatofanikiwa. Tulichukua alama za miguu yake, hatafanikiwa. Sio, umeelewa? Hayo mambo katika ulimwengu wa roho yapo. Lakini wewe mtu uliye katika Kristo Yesu uliruhusu wapi? Pale ulipotoka katika njia ikupasayo kuenenda. Ndio wakaingia wakafunga, ndio wakaingia wakapiga uchumi, ndio wakaingia, unakwenda kuomba kazi unakataliwa, kibali kimeondoka. Wamechukua kibali wanafanyia huko wengine. Hebu simama. Simama. Wangapi wanataka kuwa na uchumi mzuri? Wangapi? Wangapi wanataka mafanikio ya kimungu yaambatane nao? Nisikilize, nimekuambia namna ya kuomba. Mwambie Mungu, naomba kuliishi neno lako. Lipe nafasi neno la Mungu ndani ya maisha yako. Tembea sasa neno la Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Tukitembea katika neno lake, Mungu atakubariki tu. Mungu atakufanikisha tu. Mungu atafungua uchumi wako. Hakuna atakayesimama mbele yako kuzuia uchumi. Hakuna. Sababu ni mtoto wa Mungu, Mungu ataachilia ulinzi. Hebu kwa kinywa chako mwambie Mungu, naomba Baba, nipe neema ya kuliishi neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nataka nimuone mtu akiomba. Nimuone mtu akiomba. Nimuone mtu akifungua kinywa kwa sauti. Nione kijana mwenye nguvu akimwambia Mungu, imetosha kutembea nje ya kanuni zako Bwana Yesu. Narudi tena kwako, nipe neema ya kuliweka neno lako ndani yangu. Nipe neema ya kutembea sawasawa neno la Bwana. Neno lako ndio msingi wa baraka, ndio msingi wa uchumi mzuri. Fungua kinywa, acha kunong'ona. Fungua kinywa, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa, kataa, kataa hiyo hali. Baba Mungu wetu na mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka yote, wewe ndio ambaye umesema katika Yoshua 1:8, Ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ni yatafakari maneno yako mchana na usiku. Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa nikisoma neno kila itwapo leo. Nimekuwa Baba nikishika maandiko kila itwapo leo, lakini maneno ambayo nilikuwa nikisoma ama maandiko ambayo nimesoma hayajafanya jambo katika maisha yangu ya kiuchumi, hayajawa sababisho la mimi njia zangu kufanikiwa. Naomba neema ya kuliishi neno lako. Naomba neema ya kutembea sawasawa na vile ambavyo Mungu unaagiza. Naomba neema. Naomba Bwana Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Fungua kinywa mpendwa. Umechoka kiasi gani mpaka sauti za kunong'ona? Fungua kinywa mpendwa, hakuna atakayeomba kwa niaba yako. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Horika. Bwana Mungu, tumekuwa tunajiita ni watoto wako, tunajiita tumeokoka, tunajiita ni wana wako. Wewe Mungu ni Mungu unayemiliki uchumi mzuri, ni Mungu unayemiliki fedha na dhahabu zote, na sisi tu watoto wako Bwana tunastahili kumiliki, tunastahili kurithi, tunastahili kuwa navyo na kufanikiwa katika njia zetu zote. Lakini Bwana, tumejikuta tunaishi chini ya viwango vile ambavyo Bwana unakusudia. Ni kwa sababu tu neno lako ni hadimu ndani yetu. Neno lako Bwana halipo ndani yetu. Tunashindwa kutembea sawasawa neno lako. Tunajiendea katika njia zetu, tunaacha ile njia itupasayo. Baba, leo tunarudi kwako, tunaomba Bwana utuwezeshe na utusaidie.